Ando roboshana mali sandolami. Lakando shabela huta. Semoni ya mali lali ya basali. La sakota ya mali. Loganta ibelani shuda manase la Isaka poria. Landa raboshi. Zamana moshi nayadela. La kosa bagela. Lubandabi teleba lulesi maya buta. Ledanda suda mashala. Lishika labaluka. Ndaya posa menta usimu. Landa rabashuka. La pusaka. Mela bushaka. Moria masike. Landa rabaseko. Bonda rabasunda. Lelo masiaba. Ninachoamini ni hiki. Ninachoamini ni hiki. Mungu achoki kwa ajili yako. Ninachoamini ni hiki. Mungu achoki kwa ajili yako. Ila watu wanaweza wakachoka kwa ajili yako. Naomba daka hilo, naomba amini hilo. Kwa kusikia tu hivyo na kuanza kuamini hivyo, unamruhusu Mungu aanze na wewe mwanzo mpya wenye utukufu. Hilo ndilo ninaloamini katika Mungu. Kile ninachoamini katika Mungu kingine ni hiki: kuna kuachwa kabisa, kuna kukosa kabisa kampani na msaada katika mazingira yale ambayo uliyazoea kila siku kupokea msaada. Usifikiri ni mwisho wa safari yako. Hapana. Inua macho yako sasa, mtazame Bwana. Alafu elewa kwamba yuko aliyeyabeba maisha yako ni Mungu Jehova. Wakati wote ujue umechora kwenye vitanga vya mikono yake Bwana na amekubeba. Kama yeye atakushusha, basi hauwezi kuishi. Ila kama mwanadamu atakushusha, nasema hivi, ukiwa moyo wako ulishauachilia kwa Bwana, ukasema Mungu, wewe mimi ni mwana wako, nataka nikuambie neno la Mungu linasema mawazo anayotuwazia ni mema, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Pale tunapokuwa tumechoka, pale tunapokuwa tumekata tamaa, pale tunapokuwa tumeishiwa nguvu, anatupa tumaini. Anasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, liko tumaini juu ya mti uliokatwa, ya kwamba utamea tena kwa harufu ya maji, utamea tena. Andoseda manshalabaluni ndalabasuka la malala. Naomba futa machozi unayolia, anza kumshukuru Mungu. Kama unalia machozi, anza kulia kwamba asante Mungu, wewe ni baba yangu. Maana kuna njia ambayo Mungu anaenda kuifanya. Jangwa linaenda kutoa maji. Namna ya kibinadamu iliyoshindikana, Mungu anaenda kuleta ufumbuzi kwa msaada wake. Imeandikwa, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kila ugonjwa ni mkubwa kwa yule anayeumwa, lakini kwa Mungu sio mkubwa. Wakati madaktari wamenyosha mikono, wanasema haiwezekani, subiri kufa. Usikubaliane na hiyo kauli. Kauli ya mwisho ya uhai wako anayo Bwana. Nenda kwa Bwana, mwambie Bwana, yameshindikana kwa wanadamu, naomba uniokoe. Kuna watu waliokolewa wakiwa ICU. Kuna watu waliokolewa wakiwa ICU. Kuna wakati wengine walifikiri mtu ameshakufa, kumbe hajafa. Kwa sababu ya mtu kumtegemea Jehova, Mungu alimsaidia. Usikubali mpaka